Yeah, I want to put my comment. I want to put my comment on the issue of Alikiba na vazi lake aliloibuka nalo kwenye harusi ya Nandy. Kwanza, first of all, ningependa nitoe tu sifa za wazi ambazo nafikiri kila mmoja anafahamu kwamba Alikiba is very talented artist and probably is very talented compared to any other singing artist in Tanzania. Hilo liko wazi kiukweli. Lakini kingine ambacho ningependa kusema kabla sijatoa comment ya moja kwa moja kwamba imekuwaje ni kwamba unapokuwa msanii lazima ujue kwamba ukiingia kwenye industry umetoka kwenye familia yako, umekuja kwenye familia yetu sisi mashabiki. So wewe unaachana, ni kama vile ambavyo unakuwa umemuoa mwanamke hivyo ambavyo kwamba unaachana na familia yako unaenda kuambatana na familia nyingine, mnatengeneza familia nyingine. So unaachana na familia yako unaungana na familia yetu ya kwenye muziki. So tunapokuwa tunasema ni familia, so we advise everything, we comment on everything, tunashauri kwenye kila kitu. So even kwenye mavazi sisi tutaona kwamba hapo umekosea, tutasema. Even kwenye ukiposti wewe unakula nini, sisi if we don't like it, sisi ni mashabiki, we will say it kwamba sisi hatupendi hivyo. Hata kama you are dating, sisi tunajua kwamba huu ni msichana mzuri, huu sio msichana mzuri, tunahitaji msichana mzuri. That's the point. Hiyo ndo msanii. Lakini if you don't want that, ondoka kwenye muziki, usiwe msanii. Umeshakuwa msanii, umekubaliana kwamba wewe umeingia kwamba mtakubaliana na mashabiki wanachokisema, you should do a better thing, lakini kuna vitu ambavyo mashabiki wakisema you should not hate them, hautakiwi kuchukia hata kidogo. So let me go straight to the point, issue ya Alikiba kuibuka kwenye harusi ya Nandy na namna vile ambavyo alivaa, watu wengi hawakutarajia. So for me I expected kwa tendency ya kumfahamu Alikiba, lakini si kwamba nimefurahishwa. You know what? Kuna event mbalimbali ambazo wasanii unashiriki, unaweza ama ukaitwa msanii. Kuna event ambazo ni event ambazo zinashirikisha ni corporate events. Umenielewa? Kwenye corporate event kuna aina ya mavazi ambayo unatakiwa kuvaa, lakini probably artist unaweza usijue kwamba unaweza ukavaa vazi gani, lakini you should have stylist. I know for sure wasanii wengi mnakuwa ma designer, mna hela, kwa nini ushindwe kumlipa designer? Kwa nini ushindwe kumlipa stylist? Lakini Alikiba ameenda kwenye event ambayo ni harusi, most ya watu wanahudhuria pale inakuwa ni corporate, watu wenye heshima, watu wazima wengi na vitu kama hivyo. So tunategemea kwamba probably you put on suit, lakini wewe unakuja as a street boy, umevaa kama street boy kwenye harusi ya mtu. Not only that kwenye harusi, lakini zipo event zingine ambazo ni corporate, unaweza ukawa umealikwa several times. Alikiba, you have been disappointing mashabiki zako, you are coming out umevaa mara kijinsi ama kipensi, that is not right. Wewe ni msanii mkubwa and now you should change. We know tabia yako, wewe ni mtu ambaye unaonekana kuwa mbinafsi sana. Alikiba anaonekana kuwa mbinafsi, kuonekana wewe unaamua unachojisikia, but we are a family, tunaumia sisi, tunahitaji wewe ufanye vile ambavyo tunataka. Ni familia, you chosen to come to our family. And let's take Alikiba vis-a-vis Diamondplatnumz. Probably Diamond pamoja na mapungufu yake mengine, lakini Diamond hajawahi kudisappoint watu kwenye issue ya mavazi inapokuja kwenye ma event tofauti tofauti. And hii ni aibu. Hii inaweza nikatolea pia mfano, Harmonize is a guy ambaye naye anatudhalilisha wakati fulani. Aliibuka kwenye tuzo za muziki za Tanzania zile TMA. Amevaa naye kama street boy. Umewahi ona wasanii wakubwa wakina Chris Brown, wakina Kodak Black, whatever, wakina 69 Tekashi, wakina P Diddy, wakina Jay-Z wanaibuka kwenye Grammy Awards whatever, au Oscar Awards, au wanaingia kwenye BET Awards wamevaa as a street boy. Watu wametupia suit. That event is almost corporate event. Unakuja umevaa kama street boy. That is boring. So stick on Alikiba. Alikiba, you have been rejecting your fans. Unakuwa ukifanya vile ambavyo unajisikia wewe. So my opinion, this is not right. As long as sisi mashabiki ndio ambao tunakufanya wewe uishi, sisi we are paying you, we are listening to your music, you are earning, you are getting royalties because of us.
So you should listen also to us.